Hizi siri kama wenye kuitawala dunia wangalizijua, Biblia inasema wasingemsulubisha Bwana wa utukufu. Lakini kwa sababu siri hizi hawakuzijua, kwa hiyo na ndiyo maana walimsulubisha Bwana wa utukufu. Sikiza siri, siri inasemaje? Aha, Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 6. Walakini iko hekima tusemayo katika wakamilifu. Aha, ila si hekima ya dunia hii, wala hao walioitawala dunia hii wanaobatilika. Ndio maana nakwambia kama umejaliwa kuzisikia siri za ufalme wa mbinguni, basi wewe umejaliwa. Sikiza, si wote waliojaliwa kuzisikia siri za ufalme wa mbinguni. Kuna wana ambao wako kwenye mifumo ya dini, dini imewakandamiza, lakini wakisikia sauti ya Mungu huwa wanachomoka kwenye mifumo ya dini, wanatoka wenyewe hata bila kulazimishwa na mchungaji na mzee wa kanisa, wanachomoka. Kwa nini? Wamejaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni. Wala ambao hawakujaliwa wanasema huyo ni muongo, huyo sio wa ukweli, huyo mkimbieni. Kwa nini? Hawajajaliwa. Maandiko yanatuambiaje? Nimekuambia pale juu nikasema hivi, Mungu alichagua vinyonge ili viweze kuaibisha vyenye nguvu, wadhaifu, wapumbavu waaibishe wenye akili. Kwa nini? Kwa sababu siri za ufalme wa mbinguni zimestirika. Na nimekwambia hivi, zimefichwa. Zimefichwa kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya wana. Wana ndo wazivumbue, wana ndo wazijue. Ndio maana Biblia inasema nitakupa hazina ya gizani na mali iliyofichwa mahali pa siri, upate kujua ya kuwa mimi ni Bwana Mungu wako, nikuitaye kwa jina lako, nikuitaye kwa jina lako. Sikiliza, tunapewa hazina ya gizani. Kwa kwenye giza ndiko ambako wana wa Mungu wanang'aa. Ili wana wa Mungu wang'ae, lazima giza liwepo, kwa sababu giza linapokuwepo ndilo linalotafsiri mwanga. Ili kuitwe mwanga lazima giza liwepo. Kwa hiyo Biblia inasema dunia itafunikwa na giza, giza totolo litaifunika dunia, bali wewe utukufu wa Bwana utakuzukia na mataifa watajia mwanga wa kuzuka kwako. Kwa hiyo ni lazima giza liwepo. Kwa hiyo hatuwezi tukazuia giza lisiwepo. Dunia yote imefunikwa na giza. Giza limefunikwa, totolo imefunika dunia, lakini utukufu wa Bwana unazukia watoto wa Mungu. Wanaonekana kama mianga katikati ya wana wa dunia walio na uovu wa kila aina. Kwa hiyo giza lazima liwepo. Kwa hiyo hatulichukii giza, tunalitaka giza liwepo ili wana wa nuru wang'ae kwenye giza, kwa sababu giza ndio linalotafsiri mwanga. Hapana mwanga pasipo giza. Hakuna mwanga pasipo giza. Ili mwanga uonekane lazima giza liwepo. Giza lisipokuwepo si mwanga utakuwepo tu, lakini ili mwanga uonekane lazima kuwe na giza, kwamba huu ni mwanga na hili ni giza. Sikiliza. Kwa hiyo anasema siri za Mungu zimefichwa. Zimefichwa kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya wana. Na ndio maana Biblia inasema hivi, walakini iko hekima tusemayo katika wakamilifu, ila si hekima ya dunia hii, wala ya hao wanaoitawala dunia hii, wanaobatilika, bali tuanena hekima ya Mungu katika siri ile. Katika siri ile hekima iliyofichwa ambayo Mungu aliazimu tangu milele. Kumbe imefichwa kwa utukufu wetu, ambayo wenye kuitawala dunia hii hawaijui hata mmoja. Maana kama wangalijua wasingemsulubisha Bwana wa utukufu. Lakini kama ilivyoandikwa, sikiliza, kama wangelijua hii hekima wasingemsulubisha Bwana wa utukufu. Kwa nini? Kwa sababu angejua tukimsulubisha Yesu ndo atakuwa mfalme. Kwa hiyo sasa tumwache, tusimsulubisha, aendelee kuishi. Maana yake hawakujua kwamba kumsulubisha kwao ndiko wanakomfanya ang'ae. Yaani wana wa dunia hawajui kwamba wanavyowatesa Wakristo ndivyo wanavyofanya waongezeke. Ndivyo ilivyokuwa zamani walivyokuwa wanawatesa wanafunzi, ndivyo walivyokuwa wanawaongeza. Yaani kwa Kristo kadri mateso yanavyozidi ndivyo utukufu unavyozidi kuwa mwingi. Yaani hawajui, yaani wenye kuitawala dunia huwa hawajui, na ndio maana wanawaonea huruma sana wanawatesa watumishi wa Kristo wa kweli wa Mungu, wahubiri wanaohubiri kweli. Mnapowatesa ndipo mnafanya Ukristo uendelee, ila hamjui hiyo siri. Hamjui. Hamjui. Yaani mnapowapa shida ndipo mnapofanya ongezeke. Wakristo wenzangu wanajua, wale wanaomjua Mungu, kwamba kadri mateso yanavyozidi katika familia yako ndivyo ukaribu kwa Mungu unavyoongezeka. Wazanipo kuna amani, ndipo uharibifu wajapo. Kwa hiyo kumbe Wakristo kadri amani inavyokuja na uharibifu unakuja. Ila Wakristo kadri mateso yanavyozidi ndivyo ambavyo mapambano yanaendelea. Yaani wenye kuitawala dunia hawajui. Yaani viongozi hawa ambao wanakamata Wakristo na kuwapiga, kuwatandika, kuwaweka ndani, funga funga jela, kamata, hamjui. Kadri mnavyozidisha hivyo ndivyo wanavyoongezeka Ukristo. Laiti mngelijua na mngelifahamu, msinge wasulubisha watumishi wa Mungu wanaohubiri kweli ya Mungu, msinge wasulubisha. Lakini hamjui siri hii imefichwa, imefichwa na kuibia siri wewe. Hata hawa ufalme wa zamani wa chini ya hawa Warumi hawa, chini ya Warumi hao, utawala wa Kirumi ambao ulimuua Yesu. Hawakujua siri hii, na kama wangelijua siri hii basi Kristo asingemuua, kwa sababu wangejua hivi, tukimuua ndipo atakapokuwa mfalme, ndipo ufalme wake utaimarika, ndipo atakapotawala, ndipo ataongezeka. Kumbe sasa tusimuue. Lakini hawakujua, wakamsulubisha. Kumbe kumsulubisha kwake kwao ndivyo wanamzidisha. Sema amen. Sasa wenye kuitawala dunia hii hawajui hata mmoja, hawajui hekima ambayo tunaihubiri. Ndio maana kwao ni upuuzi. Nasema hivi, wenye kuitawala dunia wanaobatilika ni wakina nani? Viongozi wanaoitawala dunia. Dunia yote, siongelei Tanzania, ongea dunia yote. Wenye kuitawala dunia hii wanaobatilika hawajui siri ambayo tunaizungumza. Hii kitu ninachokihubiri hawakijui hata mmoja. Sema amen. Kwa nini? Kimestirika kwa ajili ya wana, kimestirika kwa ajili ya watoto wa Mungu. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kimestirika, kimefichwa. Na kimefichwa kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya wana. Wana pekee ndio wanaotakiwa kujua. Na ndio maana angalia anachokisema. Anasema hivi, sikiliza mwana wa Mungu. Anasema hivi, anasema wale waliojua toka asili. Kumbe wako watu ambao Mungu aliwajua toka asili. Kuna watu ambao Mungu aliwajua toka asili. Hao aliwajua toka asili, Biblia inasema aliwaita. Ngoja nikusomee Warumi sura ya 8. Warumi sura ya 8. Nitaanzia mstari wa 29. Maana wale aliowajua tangu asili aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Na wale aliowachagua tangu asili hawa akawaita, na wale aliowaita hawa akawahesabia haki, na wale aliohesabia haki hawa akawatukuza. Je, umechaguliwa toka asili? Kama umechaguliwa toka asili, utazijua siri za ufalme wa mbinguni. Utazijua tu, kwa sababu Bwana atakuita tu, kwa sababu alikujua toka asili. Yani alikujua toka asili. Mungu anajua walio wake. Ndio maana Biblia inasema ya kwamba hawezi mtu kuja kwa Baba asipoitwa, asipovutwa na Baba wa mbinguni. Kwa hiyo wewe ambao ni mwana wa dunia hautanielewa na hautaelewa mafundisho ya matakatifu na hautaweza kusubscribe, utakataa. Kwa nini? Kwa sababu huku hakuna vinavyokufurahisha. Huku hakuna kampani yako. Kampani yako ipo kwenye nyimbo za kidunia. Kampani yako iko kwenye mipira. Kampani yako iko kwenye vibonzo. Kampani yako iko kwenye manabii wa uongo na watumishi wa uongo wanaouza vitu, wanaokupa leso ili wanaokupa maji ya kunyunyiza, siji dawa za rangi za upako za kupaka kwenye nyumba yako ili wachawi wasije. Hao ndio utakimbilia kwa sababu umeitwa huko. Biblia inasema mwana huwa anaisikia sauti ya Mungu. Mwana ukae nyumbani siku zote. Mwana ukae nyumbani siku zote, bali mtumwa hakae nyumbani siku zote. Kwa hiyo ukiwa umejaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni, utajua tu, wala hata hakuna atakaye kulazimisha kujua. Sikiliza, hakuna hata atakaye kulazimisha kunitafuta mimi. Yaani utanitafuta tu. Kwa nini? Kwa sababu wewe umejaliwa, tuna connection katika ulimwengu wa roho. Yaani mimi na wewe tuna connection ambayo Bwana mwenyewe anatuconnect. Yaani hakuna kitu chochote. Biblia inasemaje? Mambo yanapangana hapa. Sijui hata niseme nini. Sikiliza, tasoma kitabu cha Yohana. Anasemaje? Kitabu cha Yohana. Yohana tasoma sura ile ya 3. Tasoma sura ya 3, tasoma mstari mmoja tu wa 8. Anasemaje? Anasema hivi, mstari wa 8. Anasema upepo huvuma upendako na sauti yake waisikia, lakini hujui unakotoka wala unakokwenda. Kadhalika na hali yake kila mtu aliyezaliwa kwa Roho. Yaani mtu aliyezaliwa kwa Roho, yeye mwenyewe hata hajui anakokwenda hata anakotoka. Yaani hujui, yani ndani yako, yani uelewi, yani ndivyo ilivyo. Yani wana wa Mungu tuko hivyo. Ni sawa na upepo unakovuma, yani hujui unakotoka, hujui unakokwenda. Ndio wana wa Mungu wako hivyo. Hali yao hakuna anayewajua, hakuna anayefahamu huyu ikoje. Huyu ni kama anaelekea, Biblia inasema ni kama watu tusio na kitu, kumbe tuna vitu. Ni kama watu ambao hatuna akili, kumbe tuna akili, maskini, kumbe tunatajirisha wengi. Yaani hatueleweki eleweki. Ndivyo ulivyo. Sema amen. Niseme nini? Nataka kuombea kitu kimoja. Nataka kuambia kitu kimoja. Nisikilize vizuri. Nisikilize vizuri. Waliojaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni watasikia. Watasikia popote pale alipo, watasikia na watatoka kwenye mifumo ya madhehebu na dini ambazo zimewapofusha macho, zimewafanya wasione, zimewafanya wasitambue kweli ya Mungu. Watatoka wenyewe tena tena tena, watasikia ving'ola kwenye mioyo yao, kengele zitalia king, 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 toka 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 toka. Ni saa bibi harusi kujiandaa, ni saa bibi harusi kujiandaa kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo watatoka wenyewe. Sema amen. Kwa hiyo wana wa Mungu waliojaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni wamechaguliwa toka asili, na waliochaguliwa toka asili watasikiza sauti hii. Ndio maana Biblia inasema hivi, si kwake apigae mbio au kwake yeye atakaye, bali ni kwake yeye alemuye.
Nitamrehemu yule nimrehemuye na nitamhukumu yule nimhukumuye. Kwa hiyo Mungu ndo anayechagua nimrehemu nani na nimhukumu nani. Wakati ninasoma habari za Sauli nilishangaa sana. Wakati Yonathani anamwambia baba yake Sauli, usimue Daudi, angalia ameleta wokovu katika Israeli. Anasema hakika sintamuua. Sikiliza, baada ya muda roho mbaya kutoka kwa Mungu ikamjilia Sauli akiwa na mkuki, akarusha mkuki ili ampige Daudi amuue. Sasa najiuliza, ametamka muda si mfupi sintamuua Daudi, lakini ndani ya muda mfupi anataka kumrushia mkuki. Ni kwa nini? Kwa sababu roho mbaya kutoka kwa Mungu inamjia. Kwa nini Mungu anaruhusu mapepo yamvamie Sauli? Kwa sababu Mungu amemkataa. Kwa hiyo Mungu akikukataa anaruhusu mashetani yakuvamie, yakupige vizuri ili upotee na uhukumiwe vizuri, kwa sababu Mungu amekukataa, hajakuchagua. Lakini wale waliochaguliwa na Mungu kuna neema special, kuna uwezesho fulani ambao watawezeshwa na Mungu ya kusikiliza maandiko matakatifu, ya kufuata kweli ya Bwana. Wale waliopewa neema na Bwana watafanya kazi ya Bwana kwa moyo. Hawatalazimishwa. Tuma sadaka, tunajenga makanisa. Tuma sadaka, tununue vyombo vya kuhubiria Injili. Tuma sadaka, tuwafikie watu kwamba tunahitaji kamera. Yani kwa mfano nahitaji kamera. Yani watafunuliwa huko waliko kwamba mtumishi huyu, acha nitume hela akanunue kamera. Acha nitume hela anunue simu kubwa itakayomwezesha kurusha mahubiri mazuri kama haya. Kwa hiyo atatuma 800,000, atatuma 1,000,000, atatuma 1,500,000. Nunua simu kubwa mtumishi wa Mungu itakayokusaidia kurusha mahubiri. Nunua kamera, nunua viwanja vya makanisa mikoani, jenga makanisa. Kwa nini? Ataitwa na Bwana, atavuviwa na Bwana. Bwana mwenyewe atasema naye kwenye moyo, hatalazimishwa, kwa sababu ni watu ambao wako wanasafiri, wanapita, sio wakaaji kwenye hii dunia inayobatilika. Wao kusudi lao, lengo lao ni mbinguni. Kwa hiyo watasikia kweli ya Bwana. Hao ni watu ambao wamejaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni, wamejaliwa. Ndio maana Mungu anamwambia Musa, nitamrehemu yeye nimrehemuye. Kwa hiyo Mungu ndiye anayechagua mrehemu nani na amfanye nani kuwa na moyo mgumu, kama alivyomfanya Farao, kama alivyomfanya Sauli. Angalia, ndio maana Biblia inasema angalieni makahaba na watoza ushuru wasio katangulia katika ufalme wa mbinguni. Angalia, Mungu anamrehemu Rahabu, Rahabu anaingia mbinguni. Angalia, katika ukoo ule ule Yesu anakuja kuzaliwa. Sehemu ambayo ni mtu ambaye alikuwa haeleweki. Kwa nini? Amejaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni, amejaliwa katika wokovu, amejaliwa katika neema hii. Kama amejaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni, utaelewa na utakuwa mbishi. Aliye wa Mungu sio mbishi, aliye wa Mungu anaelewa, aliye wa Mungu anasikia, anajua kinachoambiwa, na moyoni mwake anashuhudiwa kwamba yeye ni mwana wa Mungu. Biblia inasema Roho mwenyewe hutushuhudia pamoja na roho zetu, ushuhudia pamoja na roho zetu ya kwamba sisi tu watoto wa Mungu. Yaani utashuhudiwa ndani, utashuhudiwa kwamba wewe ni mwana wa Mungu. Utaambiwa mwana wa Mungu, tengeneza hili, tengeneza hili, tengeneza hili, tengeneza hili. Atakwambia tu Roho Mtakatifu kwa sababu wewe ni mwana wa Mungu. Sema amen. Niseme nini? Nataka kuzungumza na wewe. Mwana wa Mungu, nisikilize. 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 Bwana ana watu wake ambao Bwana anawatumia na anawaita kokote kule duniani waliko. Leo hii Bwana anawaita. Anaita watoto wake walioko Amerika, walioko Marekani, walioko Ulaya, walioko Asia, anawaita walioko Afrika, nchi zote anawaita kwamba rudini, rudini katika njia yangu. Anawajua na anawakusanya, anakusanya kwa sababu anawajua. Mungu anajua watu wake, anaendelea kuwakusanya kwa sababu anawafahamu. Na wewe mwenyewe unajifahamu na unasikia sauti hii, anakuita, anakwambia njoo, kwa sababu unasikia hii sauti, hii sauti ninapozungumza na unasikia. Sema amen. Bwana anawajua walio wake, anawajua walio wake. Kwa waliojaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni, wanatembea katika upya wa Kristo. Kwa hiyo wale ambao hawajajaliwa hawezi kuelewa jambo hili. Ndio maana Bwana anasema usizuru nchi wala usifanye lolote. Anasema subiri kwanza niwapige muhuri, wapige muhuri, wapigwe muhuri watumishi wa Mungu. Mungu anaendelea kuwapiga muhuri kwa damu ya Yesu Kristo, muhuri wa Roho Mtakatifu kwenye mioyo yao. Anaendelea kuwapiga, rudini kwenye kweli, rudini kwenye kweli, rudini kwenye kweli, mwijue kweli ya Bwana na mtembee katika njia hii yake takatifu. Mwana wa Mungu uliyejaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni, Mungu akubariki sana. Lakini usiache kusapoti kazi hii. Tuma sadaka yako. Tuma sadaka yako ambayo Bwana amekujalia. Wala usisite. Tuma chote ambacho Bwana amekujalia. Una milioni, milioni 20, milioni 10, milioni 2, 3, 1, 500,000, 200,000, 2,000, 3,000, 1,000. Tuma kwa ajili ya kazi ya Bwana. Kama nilivyokuambia, tunahitaji kuwa na Na vyombo vya injili vikubwa. Mungu ametujalia tuna vyombo vidogo vya spika za kutembea nazo mtaani ambazo tuko nazo, lakini tunahitaji vyombo vikubwa ili tukifika kwenye mtaa tunauteka mtaa, tunauteka mtaa, tunaumiliki mtaa. Tunahitaji vyombo vikubwa, tunahitaji kamera nzuri, tuanze kurusha mahubiri. Muda mwingine tunarusha mahubiri kwa ugumu sana, tunahitaji kamera. Bwana amekujalia wewe unavyo, tutumie. Tunahitaji pia kununua viwanja sehemu mbalimbali kwa ajili ya kuweka mahema. Bwana amekujalia unayo, toa. Hata kama uko mkoa wote una kiwanja unataka kukitoa, kitoe. Chochote unachotaka kufanya, kama Bwana amekubariki, toa. Bwana amekuongoza. Kuna watu ambao Bwana anawaongoza, toeni katika huduma hii, mnakataa. Iweni, msiwe na mioyo migumu. Biblia inasema heri, anasema msifanye mioyo yenu kuwa migumu msikiapo sauti hii. Isiwe kama wazazi wetu kule Masa jangwani ambao walimjaribu Bwana miaka 40 akahuzunika na kizazi kile, akaapa akasema hakitaingia laani mwangu, kwa sababu walikuwa na mioyo migumu. Kwa hiyo toa chochote ulicho nacho ili tuifanye kazi ya Bwana. Bwana amekujalia, hubiri pamoja nasi. Hubiri pamoja nasi kwa njia ya fedha zako, kwa njia ya mali zako, hubiri pamoja nasi kwa njia yote ile ambayo Bwana amekujalia. Hubiri. Tunahitaji laptop, kompyuta, tunahitaji kwa ajili ya kazi ya Bwana. Kwa hiyo fanya kazi ya Bwana nawe Bwana atakubariki. Chochote ambacho Bwana amekujalia, hebu fanya, fanya kwa moyo, utamuona Bwana kwa viwango vya tofauti sana. Mungu wa mbinguni akubariki, akubariki sana, na karibu tena, karibu tena katika huduma hii ya Kanisa Takatifu la Uamsho Tanzania. Mungu akubariki sana na karibu tena. Amen.